Ni katika ibada ya misa takatifu ya kumwombea kiongozi na mshiriki wa tamasha la Bulabo iliyofanyika hapa Kisesa wilayani Magu.
Kwa hiyo pamoja na kuazimisha misa hiyo kumwombea, tunayaishi, tunayaenzi maisha yake, sifa zake nzuri. Baba yetu alikuwa ni mtu wa watu, mtu aliyependa mambo mazuri, mambo makubwa, penda sana elimu, amependa michezo, utamaduni, sisitiza sana kuishi vizuri na watu na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri.
Pamoja na swala zima la azimisho la misa hiyo takatifu, ajenda kuu ni kulinda na kutunza mazingira.
Pia ni hali halisi tu ya kuona mazingira au utaratibu unakaaje. Sasa tunapohamasisha watu wapate uelewa huo wa kutengeneza makazi vizuri, shughuli zao wanazozifanya zinapangiliwa vizuri, ni rahisi hata kama ukipanda miti unapata njia nzuri za kupita na mikondo ya maji na kutenganisha, hizo vyote vinakuwa ni.
Zaidi ya miche 3,000 inatarajiwa kupandwa katika kata hii ya Bujora.
Sasa hivi sio muda wa kukata miti, ni muda wa kupanda miti na kukata mti.
Na shauri kila kata, kila kijiji wangekuwa na vishamba vyao vya miti, na kila moja binafsi kuwa na miti. Kuna mashamba hayalimiki, hayatunziki, lakini yanabaki wazi tu.
Baadhi ya wakazi katika kata hii wanasema ni wakati sasa wa kila mmoja kuhakikisha anawajibika katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Tutunze mazingira, tutunze ardhi, tusichimbe chimbe ovyo kama mnavyoweza kuona mamtaro haya. Hii yote ni kwa sababu watu hatujatunza maeneo haya.
Ninawajibika kwa namna mbalimbali kama vile kupanda miti kwenye maeneo yetu, kwa sababu kama tunavyoona sasa hivi mvua zilivyonyesha hivi kumetokea na uharibifu mkubwa sana wa mazingira, kwa sababu udongo unamomonyoka na inapelekewa kwa sababu kunakuwa hamna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinazuia.